Kwa majina naitwa Patrick. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambaye Mungu amenitunukia ili tukaweze kuonana. Na leo ningependa nikakuletee ujumbe ambao utakuwa msaada ndani ya maisha yako. Maana ninapopata ujumbe ambao unanisaidia na furaha yangu ya kwamba nikaweze kushare kwa Wakristo wenzangu nao wakaweze kukuwa na furaha kama yangu. Leo ningependa kuongelea kuhusu mwaka huu ambao tumemaliza. Mpendwa, kama unavyojua, tulianza Januari na hakika saizi tuko Disemba, kumaanisha ya kwamba Mungu hakika amekuwa pamoja nasi katika mambo mengi, amekuwa msaada. Kuna mambo mengi sana najua ya kwamba ulitamani kutimiza mwaka huyu, na kuna mambo mengi sana ulitimiza, na kuna mengine ambayo labda ilikuwa ni changamoto, lakini siku ya leo niko na neno ambalo ni msaada ndani ya maisha yako. Ningependa nikakupe neno la ufunuo ambalo litakusaidia kuweza kuvuka mwaka huyu mzuri. Na mpendwa Mkristo mwenzangu, ningependa nikakwambia kwamba haijalisha ambacho chile haukuweza kufanya, haijalishi ambacho chile ulifanya, lakini ningependa nikakwambia kwamba mwaka huu ukaweza kunapoumaliza ukaweza kukubali ukakuwa na shukurani ndani ya moyo wako. Maana unapokubali kukuwa na shukurani, hakika ndiposa utakuwa na ushindi. Maana watu wengi sana katika mwezi huu ambayo tunaenda kumaliza wa Disemba, watu wengi sana wanakuwa na mahangaiko mengi. Wengine wanafikiria vile watakula Krismasi, wengine wanafikiria vile watasafiri. Mambo mengi sana huwa inawatokezea, lakini wanakuwa na moyo ambayo naweza sema ni kwamba uko na manunguniko mengi, kwa sababu wanapopiga mahesabu zao zikose kuingiana, unakuta ni kama wanakuwa na hali ambayo ni ya kusumbuka. Lakini mpendwa, ningependa nikakwambie ya kwamba usikubali moyo wako ukakuwe na hali kama hiyo. Ile kitu tu ama lile jambo ningependa ukaweze kukua nalo ni kuanza kutafakari pahali Mungu amekutoa, mambo ambayo yale Mungu amekutendea katika kazi yako, katika biashara ambazo umekuwa ukifanya, katika hali ambayo ni familia yenu, mambo ambayo Mungu amewatendea, changamoto zile ambazo mmepitia, Mungu akawaokoa. Kila jambo ambalo lolote limehusika ndani ya maisha yako, ningependa tunapoanza hiyo mwezi wa Disemba ukaweze kukuwa na moyo wa shukurani. Unapotazama ama unaporudisha macho yako nyuma, ukaweze kukuwa na moyo wa kushukuru kwa kila jambo ambalo umepitia ama ambalo Mungu amekutendea. Maana unapokuwa na moyo wa shukurani, hakika inamfurahisha Mungu. Maana katika kila kidogo ama kile kikubwa ambacho umeweza kupata, ama katika yale mambo ambayo Mungu amekutendea, yawe ni magumu umepitia ama yawe ni mazuri umepitia, wewe make sure kwamba unashawishi moyo wako, unakuwa ni moyo ambayo utakuwa na shukurani katika mwezi huyu wa Disemba. Maana nimepata ufunuo ya kwamba adui anatumia manunguniko katika mwezi huu. Unakuta hautakumbuka mambo ambayo umetendewa. Utakuwa ni mtu tu ambao utakuwa unaangalia mahitaji yako, vile unataka labda utendewe, lakini unasahau, ana make sure unasahau yale Mungu amekutendea kuanzia Januari. Maana umelindwa. Kuna wengi sana wamepoteza maisha yao, kuna wengine wamepoteza familia zao, kuna wengine biashara zimeangamia, kuna wengine wameenda hasara, kuna wengine hata biashara zimekuwa ngumu, lakini wewe Mungu Amekuhifadhi, akakupigania katika hizo changamoto zote, lakini Mungu amekuwa mwema mpaka umeweza kufika mwezi huu wa Disemba. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, ningependa kabisa moyo wako Disemba hii, moyo wako ukaweze kukua na shukurani nyingi katika kila hali. Unapopanga mipango yako, usikubali kinywa chako kikaweze kukiri ugumu wowote ama manunguniko yoyote mbele za Mungu. Utengeneze mwezi huu ukakuwe ni mwezi ambao ni wa shukurani kwa mambo ambayo Mungu amekutendea kuanzia Januari mpaka saa hizi. Hata kama kuna mambo labda ukipiga ama ukiangalia nyuma unaona ni kama kulikuwa na ugumu, ushukuru Mungu kwa sababu yalikuwa magumu, lakini Mungu amekupitisha na saa hizi umeweza kuwa ya kwamba umesimama. Na kama kulikuwa na changamoto bado usikubali moyo wako ukaweze kukuwa na manunguniko. Maana unapotengeneza moyo wako katika mwezi huu ukakuwe na hali ya shukurani, itamufurahisha Mungu na Mungu ndiposa ataweza kukufungulia njia kwa sababu ya shukurani hizo ambazo utakuwa umeshukuru. Najua changamoto zimekuwa mingi, mambo gharama ya maisha, biashara zimekuwa na ugumu fulani, lakini katika kila hali ambayo tumepitia kama Wakristo, usikubali moyo wako katika mwezi huu wa Disemba kukakuwe na manunguniko. Utengeneze moyo wako uweze kuushawishi kabisa, maana wakati uko hai ukubali kabisa kushawishi moyo wako ukakuwe na shukurani katika kila hali. Haijalishi kama ulikasirishwa, haijalishi kama kuna mambo ambayo yalifanyika, haijalishi kama ulikuwa mgonjwa, haijalishi kama ni ukosefu wa fedha umekuwa mgumu. Hayo yote ambayo umepitia, magumu mazuri, yote yaweke kando na uweze kushawishi moyo wako ukaweze kukua na shukurani. Useme ya kwamba ndio nilikuwa na ugumu lakini Mungu kanisaidia. Nilikuwa na ugonjwa lakini Mungu wewe ndio ulinisaidia nikaweza kupona. Ni ukaweze kusema ya kwamba nilifanya biashara kweli hazikwenda vizuri, lakini ushawishi moyo wako useme ya kwamba lakini Mungu wewe uliweza kunisaidia na mpaka saa hizi ninasimama na niko hai. Kwa hivyo kila jambo ambalo lolote utapanga ama kila jambo ambalo utafikiria, uweze kushawishi moyo wako ukaweze kukua na shukurani. Hata bado katika hiyo huduma ambayo huyo pastor wenu ambayo labda amekuwa akiwahudumia kuanzia Januari, shukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji. Shukuru Mungu kwa sababu ya wazazi wako. Shukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao mare marafiki wamekuwa karibu na wewe. Shukuru Mungu kwa sababu ya wale watu ambao mumeitanishwa nao. Shukuru Mungu kwa kila jambo lolote ambalo liko karibu na wewe. Katika hiyo hali ya kushukuru Mungu, Mungu anafurahia kwa sababu anaona ya kwamba unamtambua. Na mwezi huyu sasa ukaweze kuukubali, ukawe tu ni mwezi, ndio miezi 11 ambayo imeishi, umekuwa na shughuli zako zote, umejibamba, umefanya mambo yako yote, lakini mwezi wa 10 na wa Disemba ningependa tu kakuwe na neno hilo la ufunuo likaweze kukusaidia kwamba chochote unafanya, make sure kinywa chako kinaweza kunena mambo ya kushukuru Mungu mpaka tuweze kumaliza huyu mwezi wa Disemba. Tunapovuka tukiingia mwaka mwingine wa 2024, Mungu ataweza kufungua ushindi, ataweza kufungua baraka ambazo zitakuweza kuwa ni urahisi ambao wa kuanza mwaka mpya kwa sababu ya shukurani za mwezi huu wa Disemba. Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, hilo ni neno ambalo limenisaidia, maana nimekuwa na katika mambo ya magumu ya kimaisha, lakini katika kupitia neno hilo ambalo ni la shukurani, nimeona likinisaidia nikikuwa ya kwamba napata nguvu, nasimama, na nikaona ni vyema na wewe ukaweze kukua na shukurani na utaona ushindi ambao utatoka katika neno hilo. Maana manunguniko ni chukizo katika Mwenyezi Mungu. Mungu anapoweza kuwa ametubariki, ametusaidia kwa mambo mengi, lakini kila dakika tunapo enda mbele zake ni hali ya kunungunika, hali ya kulalamika, Mungu wetu hawezi kufurahia. Lakini unapochukua mwezi huu kaweze kutengeneza kama ni wa shukurani, Hakika utakuja kuona matunda yake. So hilo ni neno ambalo limekuwa likinisaidia katika mwezi huu, na ningependa na wewe likaweze kukusaidia. Na unapopata ujumbe huu, ningependa kabisa ukaweze kushare na rafiki yako, na kama labda ni mara ya kwanza kuniona, unaweza bado kunitafuta kwa YouTube, unaitwa UFUNUO KWA WAKRISTO TV. Kuna video nyingi sana nimeweka pale, nimeongea mambo mengi sana ambayo ni mambo ambayo ni ya msaada. Unaweza enda pale ukaweza kuangalia video ambazo nimeposti pale, na Mungu atakubariki, kwa sababu katika kusikia kuna jambo ambalo